Tumenogewa na uwanja wa KMC, tutarudi tena. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Ali Shabani Kamwe. Fuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Anasema afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe wakati akizungumza na waandishi wa habari kuwa wameenda kufanya mazoezi katika uwanja wa KMC ambao ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni, ambao uwanja huo ameweza kuchaguliwa na klabu ya Simba kama ni uwanja wa nyumbani, huku wakiwa wamewaachia wao Yanga uwanja wa Chamazi wa Azam Complex kama uwanja wao. Lakini kwa mujibu wa Ali Kamwe anadai kwamba wao viwanja vyote ni vya kwao, kwa kuwa huo uwanja ni wa serikali, kwa hiyo hawawezi wakaacha, watakuwa wanaenda mara kwa mara. Hili kuja baada ya washabiki wengi na wapenzi wa klabu ya Simba kudai kwamba walichoenda kukifanya klabu ya Yanga ni kwenda kuutia gundu huo uwanja, kwa kuwa wameona kwamba Simba ameanza vizuri kwa kushinda uwanja, hivyo wameona hawaliziki na ndio maana wameamua kwenda kuweka gundu. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga anadai kwamba yeye ule uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, hivyo kila mwananchi anatumia tu uwanja kwa kuwa umetumika kwenye kodi zetu, na KMC wao wamepewa kuulinda tu, ila ni uwanja mtu yoyote anaweza kuuchezea. Ikumbuke kwamba wao Yanga waliweza kuwasilisha mapema kwamba watautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani, lakini Simba wenyewe wakaamua kuchagua uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani, na katika uwanja ni timu takriban tatu ndizo ambazo zimechagua kuwa ni uwanja wa nyumbani. Ya timu ya kwanza ni KMC, lakini timu ya pili ni Simba Sport Club, lakini timu ya tatu ni Coastal Union ambao wao nao wameweza kuwasilisha kwamba watatumia kama uwanja wa nyumbani ambao watatumia kwenye mechi zake za NBC Premier League. Lakini kwa upande wao Yanga wanasema wao wamenogewa na ni uwanja uzuri, na kama boli inatembea, yani pichi ni iko vizuri, basi Yanga watautumia muda wote, na wananchi wa Kinondoni wameweza kufurahia ujio wa klabu ya Yanga na kucheza kwenye uwanja. Endelea kufuatilia.